KUVIKWA MAVAZI YA THAMANI NYINGI. KUVIKWA MAVAZI YA THAMANI NYINGI. Tutaangalia maandiko kutoka kitabu cha Zakaria 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Karibu msomaji wangu. Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama.
Inatosha. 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 Mstari wa 5. Asante sana. Tufuatane pamoja na kichwa cha ujumbe wetu asubuhi hii kinatoka kwenye mstari ule wa 4, ile B, anaposema nami nitakuvisha mavazi ya thamani nyingi. Nami nitakuvisha mavazi ya thamani nyingi. Habari hii ni habari ya kusisimua sana ambayo tunaiona hapa. Ni baada ya wana wa Israeli kukaa utumwani miaka mingi sana kule Babeli, na wakarudi katika nchi yao na Yerusalemu, na Mungu akawateua manabii na makuhani kujenga upya hekalu na kurudisha yale ambayo yalikuwa yameharibiwa. Mmoja kati ya watu ambao walihusika sana ni Yoshua. Yoshua huyu si Yoshua yule wa kitabu cha Yoshua aliyekuwa na Musa, huyu ni mwingine. Huyu ni kuhani mkuu. Maandiko inatuambia kwamba na Bwana akanionyesha Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani alikuwa mkono wake, alikuwa upande wa mkono wake wa kushoto, wa kulia, ili kushindana naye. Tunaona huyu kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika, lakini upande wake wa kuume yupo shetani, na shetani ana mpango wa kumpinga huyu, kumzuia huyu asitekeleze makusudi ya Mungu. Amesimama ili amvuruge, amchanganye. Cha ajabu, malaika yuko pale pale na shetani yuko kando pale pale. Ndipo maandiko inasema ya kwamba yule malaika Akaingilia kati, akasema, Bwana na akukemee wewe shetani. Bwana na akukemee wewe shetani. Na akasema, Bwana, naam, Bwana ambaye ameichagua Yerusalemu na akukemee. Kwa kuwa je, kinga hiki hakikutoka kwenye moto? Lieleze hapo kidogo. Hicho kinga kinachosemwa hapo ni mateso, ni maumivu, ni ukandamizaji, ni unyanyasaji ambao Israeli ilipitia ilipokuwa Babeli. Akasema huyu malaika, hao watu wametoka kwenye taabu nyingi, wewe shetani bado unawafuatilia, hutaki hata wapate raha hata kidogo, hutaki waweze kufurahia uhuru wao, hutaki wafurahie mwanzo mpya, unafuatilia hata sasa. Ndipo akasema, je, hawa hawakuwa tayari maumivu aliyoyapata, mateso aliyoyapata? Hujui kwamba kulikuwa na unabii wa Yeremia ya kwamba miaka 70 ikipita kutakuja ukombozi, kutakuja msaada. Ile miaka imetimia na msaada umekuja. Kwa hiyo kuna neno la kuwalinda hawa, kuna neno la kuwapigania hawa, kuna neno la kuwatunza hawa. Hivyo malaika akachukua jukumu akasema, Bwana na akukemee. Tunaweza kujiuliza, maana mstari ule wa pili anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Hapo kuna mambo mawili. Kuna Bwana anayetajwa kama malaika na anasema Bwana akukemee. Unajua mahala pengine malaika hujivisha sifa ya jina la Bwana pia. Hata kwenye kijiti kile cha moto Mungu alijifunua kama malaika hapo. Kwa wakati mwingine Mungu hujitambulisha kama malaika, lakini Mungu mwenyewe. Hapa anasema malaika anawajibika kumwambia Bwana ashughulike na huyu shetani anayetenda vita na Yoshua. Yoshua ni mfano mzuri wa kwako na mimi. Yoshua ni mfano mzuri wa kanisa na makusudi ya Mungu ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Kila wakati umesimama mbele za malaika wa Bwana, umesimama mbele ya kusudi la Bwana na unataka kulitekeleza lile kusudi, lakini upinzani unaoupata na shetani, yeye pia amewakilisha mizimu, wachawi, washirikina na kila aina ya ushindani ambao anauleta. Hivyo maisha ya wokovu yamejaa vita, ni vita, ni vita. Usidhani ya kwamba ukishaokoka hakuna vita. Watu wa Mungu wote wanajua ya kwamba katika uhusiano wetu na Mungu hatukupewa kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili ya imani yetu, ili tuitetee imani hata tunapopitia kwenye mazingira yasiyo kawaida. Ndio hivyo inaonekana kila mtumishi, Yesu mwenyewe kielelezo chetu, alifanywa hayo yote, lakini kina Paulo walifanywa hivyo, wakina Petro walifanywa hivyo, mitume walifanywa hivyo, walisumbuliwa, waliwekwa magerezani, walipigwa mijeredi, waliteswa, wengine hata waliuawa. Na tunaona hata kina Shadraki, Meshaki na Abednego wa imani yao ilisukwasukwa. Danieli imani yake ilisukwasukwa. Na hapa shetani ni yule yule, anaendelea kufuatilia kila aliyebeba kusudi la kiungu, anataka amsukesuke. Lakini safari hii shetani naye anashangaa, mbona malaika anamtetea sana huyu Yoshua? Nataka nikwambie hizi ni season mpya.
Hii ni majira mapya ambayo ni lazima Bwana atimize neno lake la mwaka, ya kwamba ni mwaka wa kibali maalum na wewe utapendelewa. Hivyo chochote kinachojaribu kuzuia usitembee kwenye kibali chako, yuko malaika amekuja kutembea na kukutetea na kukupigania. Hiyo vita ameibeba Bwana mwenyewe, hiyo vita anaipigana Bwana mwenyewe. Vita ya familia yako malaika wameibeba, vita ya afya yako malaika wameibeba, vita ya uchumi wako malaika wameibeba, vita ya kazini kwako, ya kwenye biashara. Nasema Bwana amesema shetani na akemewe. Ninasimama kama nabii wa Bwana wa kizazi hiki kutangaza kemeo juu ya adui yako, kemeo juu ya miungu inayokusumbua, kemeo juu ya wachawi, kemeo juu ya waganga, kemeo juu ya mizimu. Ninawakemea wote, nawakemea kwa jina la Bwana, nawakemea wote, nawakemea kwa jina la Bwana. Ninaagiza ya kwamba wasitende lolote kwako, wasifanikiwe malengo yako, wasitimize nia yao, hawatakuweza hata kama wako karibu yako. Shetani alikuwa pale pale, mkono wa kuume wa Yoshua, lakini malaika pia alikuwa wa kumtetea Yoshua. Usiogope mambo unayoyaona kwa macho yako, usiogope mambo unayosikia kwa masikio yako, kwani Bwana yuko hapo hapo. Najua hatari unazisikia, najua hatari unaziona, najua unasikia maneno mengi, wanadamu wanakugeuka, hata marafiki zako wanakugeuka, hata majirani wanakugeuka, hata waofisini kwako wanakugeuka, hata ndugu zako wanakugeuka, wanakuwekea vikao, wanakujadili na kusema historia yake itaishia pale. Haijalisha wajui ya kwamba historia yako na hatima yako inaanzishwa na Bwana mwenyewe, na yeye ndiye anaishikilia. Wakitaka kuikomesha historia yako, ni lazima wakaende kwa Bwana wakaikomeshe. Yeye ndiye alfa ya hatima yako, na yeye ndiye omega ya hatima yako. Yoshua yuko hapo. Bwana anasema, Yoshua, niko pamoja na wewe. Lakini Yoshua, nisikilize vizuri, Yoshua alishaathiriwa na hali ile. Tunaathiriwa na hali za upinzani, tunaathiriwa na jamii inayotupinga na mambo mabaya yanayotuzunguka, tunapata athari hapa na pale. Ngoja unisikilize vizuri. Mstari wa 3 anasema, naye Yoshua alikuwa amevaa nguo zenye uchafu. Alikuwa amevaa nguo zenye uchafu, naye alikuwa amesimama mbele za malaika. Hapo nataka kuongea vitu vitatu kwa haraka sana ili kulifafanua neno la lile neno la mstari wa 4. Mambo matatu. La kwanza, naenda kuongea namna ya kuvua yale mavazi, nguo chafu. La kwanza, alichafuka wapi? Ni wapi alichafuka? Kuna maeneo matatu ninataka niyaweke wazi. La kwanza ni katika roho yake, la pili ni katika nafsi yake, la tatu ni katika mwili wake. Maandiko yanaposema wewe umechafuka, huwa haimaanishi nafsi kwanza, inamaanisha roho yako. Kwa hiyo Yoshua kupitia hali iliyokuwa ikimpata, upinzani aliyokuwa anaupitia, pamoja na ulinzi uliokuwepo, pamoja na usalama uliohakikishwa, pamoja na malaika kushughulika na adui yake, kuna mambo ambayo yalishamwathiri. Hata sisi tunaathiriwa wakati mwingine, kwani tunapitia mambo ambayo kwa kweli inatufanya mpaka wakati mwingine tutende dhambi. Hapa la kwanza tunasema huyu alishatenda dhambi, maana yake kuhani mkuu alikuwa katika hali ya uchafu. Na ukisoma pale mstari wa 4 anaposema sasa mvueni haya mavazi, hizi nguo chafu, ndio anaongea anasema, tazama Uovu wako umeondolewa. Hii ina maana kulikuwa na uovu. Hayo mavazi yanamaanisha ni uovu. Ndio maana alipovuliwa ikatangazwa uovu wako umeondolewa, maana yake umesamehewa. Hivyo rohoni mwake kuna vitu vilishagusa roho yake, alishaingia katika kukata tamaa, imani ilishasukwasukwa. Hiyo ni dhambi, imani yake kwa Mungu. Pengine alianza kuwaza kuacha utumishi, pengine alianza kuona Mungu amemwacha. Alikuwa na mazingira magumu sana, na hata akawaza kujitetea kwa jinsi ya kibinadamu, na hivyo ulimwengu wa roho ukaona huyu tayari roho yake imeshanajisika. Bwana akasema sasa tunamvua. Natamka yeyote ambaye umepitia mapito yakakusababisha hata utende dhambi, ninatangaza iko neema ya kukuvua uovu huo. Hilo vazi la kwenye roho tunalivua, navua hilo vazi la uchafu wa moyo wako, naliondoa, naliondoa kuanzia sasa. Na sasa ninakuja nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni nafsi yake. Nafsi yake ilishachafuka. Vazi la nafsi ni nini? Maana yake alishakwazika, alikuwa na uchungu, alishakuwa na chuki na hasira na ghadhabu, roho ya kusamehe iliondoka, alishakuwa na kisasi, yani alichafuka kabisa. Nafsi yake haikuwa na amani na majirani, hakuwa na amani na wafanyakazi wenzake, alitamani hata wapotee kabisa. Nafsi yake ilichafuka, na Bwana akasema siwezi kutembea na mtu aliyejaa kisirani kama wewe, siwezi kutembea na mtu aliyejaa uchungu kama wewe, lazima tuvue nafsi yako. Akavua hilo vazi la nafsi, akamuondolea uchungu, akamuondolea ghadhabu, akamuondolea hasira, akamuondolea chuki. Wako wengi mnanitazama na mko hapa, mumepita mapito, hakika mnasema fulani sitamani kuongea naye, siwezi kumsamehe mambo aliyonitendea. Una hasira naye, una chuki naye, ghadhabu moyoni imejaa, yaani uko na uchungu, una kisirani kibaya, pengine na mke wako, pengine ni mume wako, pengine ni bosi wako, na unasema mtu ni mbaya kabisa. Hata wengine wameokoka, unasema pamoja na kuokoka ni kama anajifanya tu ameokoka, lakini si mtu mwema, na simpendi kabisa, na simtaki kabisa. Umevishwa vazi la uchungu. Oh, tunakuvua leo. Hilo ndio vazi la pili na kuvua. Vazi la tatu mwilini mwako, maana kuna hali ya vazi la kwanza kabisa, mwili unavishwa magonjwa, umevishwa magonjwa, umevishwa masikini, umevishwa ufukara. Tunavua yale, unavua huo ugonjwa kwenye mwili wako, hilo ni vazi. Umaskini ni vazi, mwili wako maumivu ni vazi. Tunaondoa hayo mavazi kwenye mwili. Kwa hiyo vazi la roho, vazi la nafsi na mwili, hivyo mavazi yakaondolewa. Sasa nataka nimalize ujumbe kwa kukuletea hilo vazi la thamani, hilo vazi la heshima, maana akasema nitakuvisha vazi la thamani nyingi. Na tunaanza katika roho. Vazi la thamani nyingi ni imani ya Mungu, ni Roho Mtakatifu anarudi tena ndani yako. Hiyo ni vazi la thamani. Imeandikwa ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka muvishwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni vazi, anakuvisha. Ninainua vazi ndani ya roho yako, nainua vazi la nakuvisha imani, nakuvisha ujasiri, nakuvisha uhodari, nakuvisha ushujaa, navisha karama za Mungu. Naweka karama ya imani, karama za uponyaji, karama za miujiza, karama za unabii, karama za kutafsiri lugha, karama za kunena kwa lugha, karama za neno la maarifa, karama ya neno la hekima, karama ya kupambanua roho. Ninakupamba thamani hizo, ni thamani, zipokee. Na visha roho yako imani, na visha upako wa miujiza, na visha ushujaa, hutashindwa na yeyote. Ninavisha, hayo ndio mavazi ya thamani ya rohoni.
Kuja kwa nafsi yako, ninaivisha nafsi furaha, naivisha amani, naivisha upendo, naivisha raha, naivisha kusamehe, raha, furaha viingie nafsini mwako ukapate amani. Ninaingiza kwenye akili yako nafsi, ninaingizia hekima, ninakuvisha hekima, ninakuvisha akili nzuri, nakuvisha ujuzi, nakuvisha ufunuo, nakuvisha ubunifu, nakuvisha uhodari, nakuvisha utendaji wa kihekima. Yaani Bwana anakupa akili ni kama ya Sulemani, akili zako zitambue mambo, upokee thamani. Hayo ni mavazi ya nafsi. Unapokuwa na hekima, utatatua mambo, utasuluhisha mambo, utang'amua mitego. Akili yako active, utakuwa na ujuzi, utakuwa mahiri, utafanya kwa uhodari, utafanya kwa ubunifu, watu watashuhudia wewe si wa kawaida. Nafsi yako nimeivisha mavazi ya thamani nyingi, yapokee hayo mavazi. Na kuja mavazi ya mwilini, na kuvisha afya, na kuvisha utajiri, na kuvisha nyumba, na kuvisha magari, na kuvisha viwanja, na kuvisha elimu kubwa, na kuvisha ajira, na kuvisha kila kitu kizuri. Siwezi kuvimaliza, ni vingi unavyotaka mwilini mwako, ni vitu vya kuonekana. Hayo ndiyo mavazi ya thamani. Ukiwa na nyumba, hiyo ni vazi. Ukiwa na gari, hiyo ni vazi. Ukiwa na pesa, hizo ni vazi. Dhahabu ni vazi, mali ni vazi, afya ni vazi. Nataka usimame. Oh, nasikia kwako upako umesha kushukia hapo hapo, nasikia upako umekujaa, hata wewe upako umejaa. Hebu sema mbele za Bwana, hebu jikung'ute yale mavazi machafu, hebu pokea hili vazi la thamani. Hilo ni vazi, jivishe. Mavazi machafu yameondoka ya kwenye roho yako. Kama kuna dhambi, mwambie Bwana akusamehe, mwambie nisamehe, samehe watu. Nafsi yako ivue yasiyofaa na mwilini mwako magonjwa yaondoke, umaskini uondoke, fedheha ziondoke. Ninavikwa upako wa kukusaidia, ninakuvisha kilemba sasa, ni kilemba kizuri, ninakupa kilemba na kuvisha mavazi yanaanza sasa, ninakupatia sasa, ninaijaza roho yako, ninaipamba mavazi ya thamani, ninaipamba nafsi yako, naipamba mavazi ya thamani, napamba mwili wako, napamba mavazi ya thamani. Upokee leo, upokee leo, upokee leo, upewe leo. Nguvu hii inashuka kwako ya kukuwezesha. Pokea mavazi ya thamani nyingi, pokea thamani nyingi kwenye roho yako, ndani ya roho yako. Pokea imani ishindayo ulimwengu, ni imani inayoshinda ulimwengu. Pokea ushujaa, pokea ushujaa kutoka mbinguni, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea karama za Roho Mtakatifu, pokea upako kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea hekima, pokea akili nzuri, pokea ubunifu, pokea kazi kichwani, uwezo wa kubuni mambo na kukridaze na kupatia thamani kwenye akili yako. Nafsi ni akili, nafsi ni mawazo, na kupatia mawazo ya thamani. Pokea mawazo ya thamani, mawazo mazuri, fikra nzuri zilizojazwa utukufu wa Bwana na kujaza mwilini mwako. Upokee mema ya Bwana vya thamani, upewe afya. Cha kwanza ni afya. Pokea afya njema, pokea afya njema, upone magonjwa yako yote, upone magonjwa yako yote. Bwana anakuponya magonjwa na maradhi yote, maumivu yote yaondoke, yakuachie, mateso yaondoke, nguvu za giza zikuachie, majini yakuachie, uchawi ikuachie, kila kafara iliyotengenezwa kuelekezea wewe isifanye kazi tena. Mwili wako na ufungua na Afya ya Bwana na kupatia pesa. Pokea uvishwe vazi la pesa, pokea pesa, vazi la mali, vazi la mali na majumba. Pokea vazi la magari, vazi la kibali kazini kwako, kwenye biashara, na kuvisha wateja. Wateja watakukimbilia, na kuvisha wateja, na kuvisha wateja kwenye biashara yako, na kuvisha upendeleo kwenye mifugo yako, itafanikiwa. Na visha vazi kwenye kilimo, shamba lako nalivisha, nalivisha, nalivisha thamani. Mwaka wako na uvisha mavazi ya thamani, taji ya wema navisha mwaka, taji ya wema. Huu mwaka wako nimeuvisha mavazi ya thamani, nimevisha kila mwezi mavazi ya thamani, nimevisha siku za kwako, dakika zako, masaa yako, sekunde zako, siku zako, wiki zako, miezi na mwaka mzima. Mambo yako yako safi sasa, mambo yako yamebarikiwa. Yani haijalishi shetani anasumbukana na wewe, haijalishi anakufuatilia, lakini malaika amekemea. Natangaza kemeo mfululizo, malaika wamkemee kwa kuendelea mbele. Kila wakati vita yako ibebwe na malaika, hawatakupungukia, watakuwa na wewe katika mapito yako, watakusaidia, watapigana hiyo vita, watapigana hiyo vita, utapiganiwa, utapiganiwa. Hiyo vita sio yako, ni vita ya Bwana. Kama vile Goliati alivyodondoshwa, nasema ni vita ya Bwana. Kama Yoshua alishinda vita zote, utashinda. Hakuna mchawi atakushinda, wala mganga, wala majini, wala kifo, hakuna atakayefaulu. Wewe ni Bwana amekuvisha, ni kilemba kizuri, mavazi mazuri, mavazi ya thamani, hatima nzuri. Ipokee kwa jina Yesu, ishangilie kwa jina Yesu, isherehekee kwa jina Yesu, iamini kwa jina Yesu, amini upokee. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imetendeka. Kama unaamini sema amen, sema amen. Bwana abariki kabisa wote mliovishwa haya mavazi ya thamani nyingi, na waona mnameremeta katika roho, katika nafsi, katika mwili, mambo yako vizuri. Sema amina. Basi tunaenda kuhitimisha kwa sadaka. Ujumbe kama huu nataka tumuinue Bwana kwa sadaka. Chukua sadaka yako, na wewe unayenifuatilia kwa mtandao, chukua sadaka, kuna namba hapo imeandikwa, unaweza kutoa sadaka yako hapo. Hata kama sasa hivi huna, baadaye kidogo hakikisha umetoa huu ujumbe, usiwache upite hivi hivi. Hayo mavazi yako ya thamani, Baba atashukuru kwa kunivisha mavazi ya thamani. Hata pesa umenivisha, oh asante, na kutolea kama ishara ya kupokea vazi la thamani nyingi. Na kila anayetoa iwe ni ishara ya kwamba vazi hilo likukumbushe aliko katika maisha yake. Na bariki kila mkono unaotoa katika jina la Yesu, amen.